Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto, Boss Mtoto from Ukunda Diani. So guys, it's a beautiful morning that tunashukuru we are all alive. Tunashukuru pia for whatever God has provided for today. Yeah. We live in a world that we have to be thankful daily kwa sababu watu wanakufa. People are going broke, people are going bankrupt. Watu wanagonjeka. So if you feel like you are completely or you are a whole package, just thank God. Yeah. And if you are seeing some progress in your life, you also thank God. So guys, it has been a while sija record videos. Nimekuwa busy, alafu pia nimekuwa na a lot of things to do, yeah. Pia nimekuwa na shida ya kushoot cause sijapata site nzuri yenye naweza shoot video. So today I had to record this one to remind you that I still remember you guys, and thank you for subscribing to my YouTube channel. You mean a lot to me, yeah. Na mkiendelea kusubscribe, just watch my videos, share them, and inshallah, yeah, God will be with us. So today I just want us to talk about few things. Kitu cha kwanza ni about hiyo video ya Diamond Platnumz hiyo akiongelea kuhusu mali zake, I mean, yeah. So Diamond Platnumz declared that his property or his riches or whatever his wealth belongs to his mom. So naona. So if his health belongs to his mom, so it means that usitarajie kuzaa na Diamond alafu utarajie. Sorry guys, there was a little interruption, but okay. So as we were talking, tulikuwa tunasema kwamba Diamond Platnumz declared that hizi mali zenye anatafuta or the riches belongs to his mom. Yeah. Of which it's a good idea. The last time a man who concluded something like that ilikuwa ni lini? Ilikuwa ni 2020, 2022 or 2023, yeah, there. 2022, 2023. Yeah, 2022, 2023, when Achraf Hakimi filed, Achraf Hakimi's wife filed a divorce case, akitaka wagawanye mali, I don't know, according to Muslims. According to Muslims, yes, according to Muslims, I guess. So alienda akafile case, then anataka wagawanye mali. Yes, so guys, as I was telling you, she filed a case akitaka wagawanye mali, I guess, yeah. But only to find out that mali zake zote hajaziandika na jina yake ya Hakimi, ameandika na jina ya mama yake bana. So that's how a sharp boy operates. All in all, Diamond Platnumz declared that mali zake ni za mamake, so mtu asidhani akizaa na yeye eti atapata kitu chochote. No. Labda mamake sasa amue sasa atapatia nani? Yeah. Another thing ni eti show za Diamond tunaona yeye na Ashuri, yule sijui ndio Ashura ama Ashuri whatever. Yule dansa wake yule wana they interrupting so much, eh? They are dancing to an extent that analeta shauku. Watu wanasema Diamond Platnumz huyo ndo nyumba ndogo yake, I don't know whatever. So things are, vitu vinasema ni vingi, so it's hard to kumtetea Diamond Platnumz to this extent. So we are just waiting for to see what will happen hapo mbele, tujue kama ameamua kumove on na huyo juu sasa si Zuchu ashazaa, na inasemekana ukimzalia Diamond chapter yako imeisha hivyo. Yeah. Ukijikosea tu uje kwenye mfumo ni hivyo. Yeah. Otherwise guys, thank you for subscribing. Let's wait for another video baadaye baadaye huko. Yeah. This was just a hint. Nitawapatia story about jinsi ya kukaa na bosi wako ama juu ya mabosi wenye wanatesa wafanyikazi wao. Yeah. Otherwise guys, thank you. Nawapenda sana and keep subscribing, keep watching. Goodbye.